Imepata hasara ya trilioni 3.4. 3.4 trilioni hizo, wala sio bilioni, trilioni 3.4. Wahusika wapo, waliotuingiza kwenye hasara hiyo wapo. Sasa sisi tukiyahoji hayo ndio tuwe wakosaji? Yaani tunyamaze tu, mtu afanye mambo kama hayo alafu sisi wote tukae tu tuseme sawa tu? Hatuwezi kukubali hayo. Tutaendelea kuyakataa, tutaendelea kuhakikisha kwamba kila mahala ambapo rasilimali za Watanzania zimetumika vibaya. Kwa mfano hili jingine, watu wanalaumu Mpina, Mpina, lakini wao wengine pia hata nahusika. Wanasema huenda wana ugomvi wao binafsi. Kwa nini yeye Mpina kila siku na waziri wa fedha? Hivi sasa nifanyeje? Nifanye nini? Alafu nasema kabisa kwamba mimi na ugomvi binafsi. Mimi Mpina na ugomvi binafsi kwa jambo lipi na waziri wa fedha? Waziri wa fedha tumegombana kuhusu trabu na trati. CAG akaja akatuamulia Mpina alikuwa sahihi. Tumegombana kwenye mikopo holela, anakopa mikopo nje ya budget iliyoruhusiwa na bunge. Sasa mimi namuungaje mkono? Alikopa zaidi ya trilioni 1.2 nje ya fedha zinazoruhusiwa tulizopitisha sisi wabunge kuruhusu serikali ikakope. Waziri wa fedha akaenda kukopa zaidi ya trilioni 1.2 zaidi ya ruhusa iliyotolewa na bunge. Mimi nikasema CAG akaja akasema hivyo hivyo. Baadaye akaenda kukopa fedha zaidi ya trilioni 2.5. Akaleta fedha hizo, hazikuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali, zikapitiliza kwenye makampuni na kwenye miradi, jambo ambalo haliruhusiwi na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haliruhusiwi na sheria zetu za nchi. Sasa mimi nikisema nikaomba haya, wewe umevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umetuma fedha, umeenda kukopa zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa na bunge. La pili, umeenda kukopa fedha, umezileta, zimeingia kwenye makampuni. Sisi wabunge hatujui, tuletee orodha ya matumizi ya hizo fedha. Hajaleta mpaka leo. Sasa mimi Mpina nina ubaya gani? Kisesa oye! Kisesa oye! Kisesa oye! Sasa huyu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kumsaidia kwa kumfanyia unafiki. Hamwezi kuwa viongozi wa kufanya unafiki eti kazi yenu ni kumsifia tu rais. Watu wake huku hawana matibabu, watu wake huku wana changamoto ya kilimo usiku na mchana, mazao yao hayana bei. Kazi yenu hii ni kumuita tu Mama Samia, Mama Samia, Dr. Samia, hakuna kama mwingine. Rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan atasaidiwa na wabunge makini kama Mpina, na wabunge wasio wanafiki, na wabunge wasio wanafiki kama Mpina. Leo hii nimeenda mahakamani, nikienda kupewa tuzo na mahakama ya trilioni 1.5, fedha za Watanzania zilizopotea zikirudi zitawasaidia wananchi maskini, zitawasaidia kwenda kujenga zahanati mahala ambako hakuna zahanati, zitawasaidia kwenda kununua madawa mahala ambako hakuna madawa, zitawasaidia kwenda kupata barabara nzuri mahala ambako hakuna barabara nzuri, kuliko hela zikae mikononi mwa watu. Mnafanikisha wizi, halafu Samia usiku na mchana. Halafu kiongozi, lazima viongozi sisi tuamue kwa kweli kushika nafasi zetu. Kuisaidia CCM sio kuwa mwongo, kuisaidia CCM sio kuwa mnafiki. CCM haijaruhusu wizi, CCM haijaruhusu rushwa, CCM haijaruhusu mafisadi. CCM ni chama cha watu makini, hakijaruhusu haya mambo ya uovu haya. Kwenye katiba ya CCM ni ukurasa wa kwanza tu, umekataa dhuluma, umekataa.